Kama ilivyo desturi ya Wakenya wengi, hizi ni pilka pilka za siku ya mwisho ya Ramadhan. Wanafurahi kuwa wanamaliza mfungo wa mwezi mtukufu. Waumini hawa wakubwa kwa udogo walijazana sokoni kununua hiki na kile, ila wanalalamikia ongezeko la bei za bidhaa.
Vitu vimebadilika. Last time tuseme watu walinunua walidi na buibui na hizo, this time wadera na mahijabu.
Saini wakati kimefika saa 4:30 tumepatana na askari, wametushikwa sisi zote, tumeweka ndani siku 2, hata tumekaa hata nguo hatukushona. So watu wote wametuuliza nguo mlipeleka wapi, na sisi tulifungwa.
Soko la mifugo ilikuwa na shughuli nyingi. Hata hivyo, athari za korona na kiangazi cha muda mrefu zinaonekana. Biashara imeathirika kwa kiasi fulani.
Zamani vile tulikuwa tunapata faida, saa hii hakuna faida. Mbuzi tunasimama ile mahali yetu ile ile, hakuna kitu kuongezewa.
Idara ya afya katika kaunti ya Garissa kwa ushirikiano na viongozi wa Waislamu waliwarai wakazi waepuke mikusanyiko inayokiuka taratibu za Wizara ya Afya katika kudhibiti maambukizi ya korona.
Tutasali Idi katika kulingana na protocol zile za COVID-19.
Tuweke kila mlango, kila gate ambayo watu wataingia kwa hiyo ground ya Eid General Mahamud ambayo iko na gate 8, kila gate tuweke sanitation, na vijana wawekwe na askari wawekwe na Wizara ya Afya pia wakuwe hapo kwa kila kona ambayo watu wanaingia, wahakikishiwe kama wako na mask, kama wako na sanitation.
Yusuf Mahat Abdi, Runinga ya K24, Garissa.